Okay, ili kutengeneza banner ni rahisi sana kwa kutumia hii application ambayo nitakuonyesha hapa. Hii application inaitwa Alight Motion, ndio hii hapa. Hii hapa inaitwa Alight Motion na linki ya kudownload hii app nimekuwekea kwenye description. Hii hapa Alight Motion. Kwa hiyo wewe utaidownload na utaanza kama anavyofanya hapa. Kwanza bonyeza hiyo Alight Motion, itakuja ndo mwanzo huu. Kwa wewe bonyeza alama ya kujumlisha hapa. Alafu sasa chagua orientation unayoitaka. Mimi nataka 9:16 ratio. Alafu hii project yangu nitaiita hata banner kama hivyo hivyo. Okay? Alafu sasa nitabonyeza create project. Hapa ninatengeneza project yangu mpya. Kwa hiyo nitabonyeza alama ya kujumlisha. Alafu sasa nitaweza kuamua kwamba niweke ile video ambayo nataka, au unaweza nikatengeneza banner ambayo nitakuwa naitumia kila siku hapa. Okay? Guys, pay attention hapa kwa sababu hii banner sio kwamba utaitumia mara moja, hapana. Wewe utakachokuwa unafanya ni kuja na kubadilisha tu yale maneno, ina maana wewe utakuwa unaitumia kila siku. Okay? Yeah. So cha kwanza kabisa nitabonyeza alama ya kujumlisha, alafu nitaweka hii square, hii alama ya square hapa, alafu nitaivuta tu kwa mkono design hii, unaona, alafu naweza nikaamua kwamba nikaiweka hapa chini. Yeah, nikaivuta mpaka hivyo. Okay? So hapa unaweza design kulingana na akili zako mwenyewe ambavyo unapenda. Hapa sasa ni creativity ya mtu. Mimi kwa mfano naweza nikaiweka hiyo labda, alafu nikaja hapa kwenye color and fill hapa nikaamua kwamba nibadilishe rangi labda iwe ya blue design hii, au na vyovyote unavyopenda, au nikachagua hapa rangi ikawa nyekundu design hii. Okay? Sasa ni wewe mwenyewe kama nilivyokuambia na creativity yako. Mimi nakuonyesha tu njia, alafu wewe utafanya kwa jinsi wewe unavyopenda. So nimeweka hiyo rectangle ya kwanza, lakini pia naweza nikaamua nikaweka shape nyingine, labda niweke kwa mfano rectangle nyingine, lakini sasa kwenye hizi trick hii rectangle naweza nikabonyeza hapa kwenye move and transform design hii, alafu nikaamua hapa kwenye sehemu ya rotate hii hapa nikaibonyeza, alafu nikaamua kuirotate design hii, alafu nikaja labda nikaiweka hapa, umeona? Yeah, nikaiweka design hii ili nikiona kama haijakaa vizuri naigusa tena hapa rectangle then naivuta, so nakuja naiweka hata hivi, umeona? Ehe, so naweza nikaamua nikaiweka hivi. Yeah. So kitu kingine tena, yani hapa ni creativity yako sasa, okay? Guys, hii ni creativity ya mtu binafsi. So naweza nikaamua hii rangi pia nikaibadilisha, nikaweka maybe blue design hii au white, au hata hivyo tu ikae kama white design hii, okay? Alafu sasa kitu kingine pia naweza nikaamua nikaweka nikatengeneza creativity nyingine tena, labda nikatengeneza tena triangle nyingine hii tena nikaivuta hii tena iwe labda nyeupe tena, okay? So nikaiweka hivi, maybe ikakaa hivi. Alafu sasa kwa sababu hii iko juu, ina maana unaona hizi layer kuna rectangle 1, rectangle 2, rectangle 3. Ina maana rectangle 3 ndio iko juu kabisa, ndio maana imeziba. Kwa hiyo nikivuta kuja chini, niivuta inaleta namba 2, unaona imekuwa ya pili, ina maana ibasha rangi na yenyewe inakuwa nyeupe. Kwa hiyo nikiweka ikawa nyeupe, unaona tulivyotengeneza hiyo rangi na hiyo shape tulivyoitengeneza. Sasa ndio nikaamua kama nikaandika maneno sasa hapa, kuweka nikabonyeza alama ya kujumlisha tena, nikaenda kwenye text nikasema kwamba labda Tech Land, niandike kwa herufi kubwa, Tech Land waanza kufundisha banner, okay? Yeah, design hii, then naiweka hapa labda, then naamua navyotaka yakae. Sasa hisi kama muhtasari, Tech Land waanza kufundisha banner. Then nakuja hapa juu labda nachagua, nibonyeza hapa kwenye photoregra, nachagua labda bold, maandishi yangu yawe bold design hii, alafu yaweke hivi. Then hapa nachagua font iwe kubwa au iwe ndogo. Mfano naweza nikaamua nikaweka iwe kubwa kidogo kama hivi. Yeah, perfect. Alafu sasa unafanya unavyoweza. Alafu rangi pia naweza nikabadilisha kwamba nitaka iwe nyeupe. Umeona? Yeah. Alafu sasa huku chini pia naweza nikaamua kwamba hii rectangle ya chini hii hapa nikaiwekea gradient. Kuna kitu kinaitwa gradient, ndio kwenye color and fill hapa unakuja hii inaitwa gradient, ndio ibonyeza hii ili kidogo kuna tuweke kwa utofauti fulani hivi kati ya hizi mbili, ili kuna kitu tunakiweka hapa. Okay? Hiyo ni gradient, yani kama ukungu fulani kwa juu, alafu kwa chini tena kuna kama ni hii. Ehe, perfect. So yeah, alafu kitu kingine ambacho yeah, unaona sasa hii banner ya juu inaonekana kama inaelea hapo. Okay? So naweza nikaamua tena nikaweka maandishi mengine, nikaandika kwamba hii labda ni Tech Land. Okay? Ili hii ni sasa ndo kama logo Tech Land, Na kama una logo ni vizuri ukaja ukaiweka pia. Sasa hii logo kwa sababu naweka kwenye sehemu nyeupe, inabidi ni yenyewe rangi yake niiweke labda nyekundu. Okay? Yake nyekundu, yeah. Yake tuweke nyekundu design hiyo. Perfect. Nyekundu design hiyo ni yenyewe nataka niiweke hapa pembeni kwamba hii ni logo, lakini pia na yenyewe naweza nika edit hivyo hivyo nikaiwekea font design hiyo. Perfect. Unaona sasa hapo tunaendelea kufanya kitu kizuri. Then naweza nikaamua sasa nikaweka ile logo yangu kama ninayo huku, nikatafuta logo. Okay, ngoja nitafute logo hapa kama nina logo, kama sina I don't know. Okay, sina logo, lakini naweza nikaitengeneza logo yangu, ni simple tu, nikaamua labda nikaiweka hapa, then yeah, then nikaiwekea, nikaipunguza kidogo hapo, naipunguza kwa vidole viwili guys, sio shida sana. Then hapo ndani nikaweka sasa zile herufi zangu mbili kwamba TL. Okay, japo huwa zimeunganikana, ila kwa sasa hivi hapo sababu tunajifunza tu, no way, no, hamna shida. Then nitaweka tena iwe yeah, design hii, then nitakuja nitaziweka hapa kati design hii, alafu hiyo nitaibadilisha rangi itakuwa nyekundu. Hii cycle color, kuja kwenye color, alafu nabadilisha rangi inakuwa nyekundu. Okay, perfect. Then hii unaisogeza kwenye move and transform guys. Ukitaka nani kitu unakibonyeza, then unabonyeza move and transform. Ukitaka kupeleka kitu sehemu moja kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kumove kitu yani. Okay? Yeah, Tech Land ndio anza kutengeneza juu ya band. Sasa unaona sasa hichi kitu nilichokitengeneza, hichi ni kitu simple. Wewe unaweza ukaamua ukatengeneza kitu ambacho ni very complicated au kizuri zaidi kuliko hichi. Hichi mimi nimeamua kutengeneza simple tu kwa sababu hii ni kama nawaonyesha tu jinsi gani ya kutengeneza hizi bana. Unakuta mtu anatengeneza afu hajui kwamba ni simple tu design hii. So hapo unaweza ukaamua kuweka mitandao yako ya kijamii hapa chini kwamba labda social media zangu utanipata kupitia huku huku na huku. Okay? Yeah, so baada ya hapo sasa, hii ndio step ya muhimu. Unatakiwa uselect hivi vitu vyote uviweke kuwa kitu kimoja, okay? Uselect vitu vyote, una hold hapa, una hold moja kama nilivyo hold hivyo, hold kwenye kitu kimoja. Kwa mfano hapa pembeni ya jicho unashikilia design hii, alafu unachagua zote. Okay? Chagua kila kitu. Baada ya kuwa umezichagua, huku juu kuna hizi alama tatu. Wewe bonyeza alama ya katikati. Okay? Ukibonyeza alama ya katikati, unaona tumetengeneza kitu kimoja. No. Select kwanza tena, usibonyeze ya katikati, bonyeza ya pembeni. Select zote, bonyeza alama ya kwanza kabisa, sio ya pembeni. Unaona kama 7 layers select, alama ya kwanza hii. Unaona? Ndio unaibonyeza. Sasa hapo nimebonyeza alama ya kwanza, sio ya katikati, kumbuka. Baada ya kuwa nimebonyeza hii, naigusa tena hii layer niliyotengeneza, alafu nakuja hapa pembeni kabisa, mkono wa kulia juu pembeni kuna doti tatu, zibonyeze, alafu bonyeza save to my elements hapa. Ina maana hapo sasa ndipo umeshatengeneza banner yako ambayo utakuwa unaitumia kila siku. Nitakuonyesha jinsi ya kubadilisha maandishi. Sasa tuassume kwamba tunataka sasa tufungue project mpya sasa hivi, tuondoe kabisa hichi kitu hapa. Okay? So tufungue project mpya sasa, tunataka tukatumia ile banner yetu tuliyoitengeneza. Ina maana kila siku tunaendelea kuitumia. Yeah, utabonyeza tena alama ya kujumlisha, tuassume sasa, bonyeza create, alafu weka labda video yako, kwa mfano allow access, allow. Okay, sasa video. Weka labda, ngoja nitafute video yangu moja hapa, labda hii hapa. So nataka nitumie ile banner, kumbuka. Kwa hiyo nitabonyeza alama ya kujumlisha hapa, nitaenda hapa kwenye objects and elements hapa, alafu nitabonyeza kwenye elements objects hapa, alafu utaona ile banner yako hii hapa, utaigusa. Umeona? Ndio hii hapa banner yetu imekaa yenyewe. Sasa unajiuliza hayo maandishi nayabadilishaje? Hayo maandishi nayabadilishaje? Bonyeza hii alama ya group hiyo uliyoiweka, bonyeza group 1 hiyo, alafu huku chini utaona nimeandika element properties, bonyeza. Alafu sasa unaona hapa uta uwezo wa kubadilisha. Nikiandika tu labda leo hapa tunasema leo tuna edit videos, karibuni sana. Unaona yanabadilika yenyewe. Ina maana hata hapo chini kule ungekuwa, ina maana kila siku utakuwa unakuja unabadilisha hivyo. Na pia unataka kama video ni ndefu kama hivi, bado unaona hapo inaishia hapo, kwa unaivuta unaipeleka mpaka mwisho, unaigusa hapa mbele kuna kama mshale, unaivuta mpaka mwisho wa video. Unaona? Unaivuta, unaivuta mpaka mwisho wa video. Okay guys, hivyo ndio jinsi ya kutengeneza banner.
Rahisi kiasi hicho bana, inatakiwa tu iwe simple design hiyo. Then ikimaliza wewe huko juu una export video yako, then unabonyeza export hapa, ina maana video yako inakuwa exported. Guys, ndio hivyo tu, asanteni na pia msahau kusubscribe kwenye channel yangu.